Yanga kwanza ni wapongeze wachezaji kwa wamecheza kwa utulivu sana, kwa sababu mechi inayofuata ya mbele ni ngumu kuliko hii. Ni mechi ya kirafiki, tulikuwa tugombei chochote hapo zaidi ya tu kutengeneza fitness kwa wachezaji. Kwa hiyo tunawashukuru wachezaji, wametutoa kimasomaso na ushindi, lakini kwa mazingira ambayo nimeyaona uwanja, kwa sababu tunaenda kucheza na Azam, uwanja huu kusema ukweli, nianzie kwanza kwenye uwanja. Uwanja huu hautoshi, kwa sababu kama ni mechi hii tu ya kirafiki ambayo Yanga tu amekuja wao kama wao, tayari tumejaza uwanja mzima. Sasa ikitokea ndo anacheza na Azam, ina maana uwanja ni mdogo, hautoshi. Lakini kuhusu swala la kikosi kipana, tulia basi. Kuhusu swala la kikosi kipana, sisi tuna wachezaji wazuri. Hatuna kikosi kipana wala kikosi kidogo. Sisi tuna wachezaji wazuri. Kila mchezaji anayekuja uwanjani maanake anajua anaenda kuitumikia klabu yenye brandi kubwa. Kwa hiyo anapoingia uwanjani anajua kabisa sisi tuliokuja kulipa viingilio vyetu tunasubiri tuone ushindi wa points 3. Kwa hiyo wachezaji ni wazuri wote, kwa hiyo yote anayepangwa sisi tunaona ni sawa tu, umenielewa eh? Lakini vile vile mimi kuna jambo nataka nilizungumze kidogo kabla Daudi hajalizungumza. Tumemsikia leo ndugu yetu Mohamed kwamba ameitisha press. Tulitegemea labda ataenda kuzungumzia masuala ya Yanga, masuala ya Simba sorry, lakini mwisho wa siku press yote imekuwa kama ni ya Yanga. Sisi tumwambie tu Mohamed, Mukoko Tonombe hana uwezo wa kumsajili. Yaani kwa gharama yoyote ile hana uwezo huo, kwa sababu sisi tunajua Mo Dewji pesa hana. Umenielewa eh? Atawadanganya danganya tu huko Simba ili mradi kushusha pressure ya Chama, lakini uwezo wa kumsajili Mukoko Tonombe hana pesa hiyo, kwa sababu kama angekuwa na pesa basi angeanza kuweka ile bilioni 20. Kama ameshindwa kuweka bilioni 20, maana yake hata Mukoko Tonombe uwezo wa kumsajili hana, kwa sababu na yeye ana thamani ambayo zinalingana tu humo humo. Umeelewa? Kwa hiyo asiwadanganye wana Simba. Yeye anachotakiwa sasa hivi aangalie, atengeneze mikakati, anaenda kushiriki au kucheza klabu bingwa. Nguvu yake kubwa awekeze huko, kwa sababu timu aliyopangwa nayo ni nzuri, na sisi kama unavyoona hapa tumejitolea kuwasaidia Plateau kwa vyovyote vile, ili mradi tu wawashone Simba. Sasa yeye asihangaike na sisi, atajitoa mwenyewe kwenye reli. Yeye atakiwa hangaike na timu yake. Swala la Mukoko hilo aliache, hawezi kabisa. Na sisi waandishi wa habari tuliandaa surprise, lakini kwa bahati mbaya leo nimeambiwa nisihitaje. Lakini tuna surprise yetu kwa Chama. Sisi tumemwahidi. Angelo yuko hapa, yupo?
Yupo na gari.
Angelo ametoka. Tuna shabiki mwenzetu anaitwa Angelo ametoka Morogoro. Ameleta gari. Umeelewa? Ni gari kwa ajili ya Chama tu. Acha ile gari ambayo tuliweka kwenye dabi. Hii ni gari imetoka Morogoro imekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Chama. Tumeambiwa Simba wamempokonya Chama gari yao. Kwa hiyo sisi tunaambia Chama hawezi kupata tabu wakati Yanga tupo. Umeelewa? Na tunajua kabisa msimu ujao anakuja kutuhudumia sisi. Kwa hiyo lazima tumtengenezee mazingira mazuri ili ajisikie yuko nyumbani. Kwa hiyo tumemletea na yeye Subaru, lakini sio ile ambayo nyinyi mnaijua. Hii ni nyingine ya shabiki, sio hatujainunua mpya. Ni ya mtu ametoa kwa mapenzi yake. Isipokuwa tu ametoka, lakini ipo gari tutawaonesha kwenye mechi inayofuata, kwa sababu leo ilibidi ije. Kwa hiyo Chama asiwe na wasiwasi, popote atakaponisikia tunafahamu kwamba yeye ni mwananchi, yeye ni green and yellow. Umeelewa? Kwa hiyo Mohamed yeye sasa hivi anaweweseka. Anahangaika kuwadanganya danganya tu ionekane labda kama na wao wanaweza kucompete na sisi. Sasa hivi Simba walichotuzidi sisi ni kulalamika na umaskini tu. Umeelewa si? Ndio walichotuzidi hicho, hamna kitu kingine. Sio kama umeelewa? Lakini tukija kwa hawa African Lyon, kilichowaponza African Lyon hawa ni hilo jina. Yaani hilo jina tu African Lyon. Unajua sisi tutakiwa tumshone Simba goli 3. Umeelewa? Sasa kwa bahati mbaya alichoropoka. Umeelewa? Sasa anakuja mtu mwingine naye anajiita Lion, sijui Lion. Sasa kwa kule Ufaransa ukijiita Lion, ukienda kwa Uingereza unajiita Lions, si ndio? Maana sisi tunajua huyo ni Simba, si ndio? Kwa hiyo sisi yoyote atakayejiita jina hilo si lazima tumshone. Kwa hiyo hizi goli atakiwa ashughulikiwe Simba goli 3, lakini kwa bahati mbaya kaingia Lion, tumemshona yeye goli 3. Sisi tunawaambia Lion wanachotakiwa watengeneze timu hii, timu yao ni mbovu. Sisi leo kwa sababu tulikuwa tunafanya tu mazoezi hapo, lakini uwezo wa kukompiti na Yanga, na Yanga hii tuangalie hivi timu vidogo vidogo kama hivi tutakuja kuvidhalilisha, sio vitimu vya kucheza na Yanga sasa hivi. Yanga imeshakuwa brand kubwa, inahitaji mechi kubwa. Hii Lion hawa ni watoto wadogo tu, sawa? Kwa hiyo kuanzia leo hawa Afrika leo wasijiite ili neno Afrika walitoe, kwa sababu sisi ndio Young Africans, ndio? Kwa maana tunajua kwa nini tumeweka neno African, sababu tuna historia na hili bara, Tumeshiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi nyingi za Afrika kwa kupitia hii klabu, kwa kupitia pale makao makuu. Sasa haiwezekani wewe utoke huko na kitimu chako kidogo ukajiita African Lyon, wewe ni nani? Kwa hiyo tumewashona kwa sababu ya jina lao tu ndio lililowaponza. So far tunawashukuru wachezaji wametusaidia, tumeweza kushinda. Sisi ya kwetu ni hayo.
La mwisho.
Wenzangu na wengine.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.